Wadau wetu, karibuni sana kwenye mradi wetu wa Wadada Center. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, mkurugenzi wa haki za wanawake. Niko na Mr. Aaron, mkurugenzi mwenzangu. Karibu. Leo bwana, tumepokea taarifa ambayo imetusikitisha sana. Dada ambaye alitoka hapa akaenda kazini, zimetokea changamoto, bosi akamfukuza usiku usiku, akamtupia mabegi yake nje, dada akaondoka akaenda kulala kwa mjumbe. Asubuhi mjumbe ametupigia simu, tunampokea, anasema kuna dada yenu mlimpeleka kazini, bosi kamfukuza, na mimi hapa ni mjumbe. Aaron, hicho ndio kitu ambacho nataka tuzungumze kwenye hii video. Wadada wanafukuzwa, yaani bado kuna mabosi, imagine anaweza akamtimua dada, amemchukua dada kwenye taasisi. Tumekubaliana kwenye mkataba kwamba kama kutakuwa na changamoto yoyote, wasiliana na sisi, tutakubadilishia kama dada labda utendaji wake hujaridhika nao, au kama kuna chochote kitakachotokea, wasiliana na sisi, au kama kutakuwa na mambo ambayo ni ya kiuhalifu ambayo labda inabidi aende kwenye vyombo vya kisheria, polisi wapo, unaweza ukafanya hivyo. Yeye amemtimua dada saa 6 za usiku, tupa mabegi nje, dada imebidi aende kwa mjumbe kulala. Karibu.
Inasikitisha sana na
Tunarudi pale pale, alafu ni mwanamke kamtimua.
ni mwanamke mwenzake, yeah.
Ni bosi wa kike, mama akamtimua dada, mwanamke mwenzie.
Yeah. Inasikitisha sana kwa sababu gani? Inaonyesha jinsi gani tulivyo mbali kwenye hii knowledge, hii elimu ambayo tunaendelea kuitoa ya wadada waheshimiwe kama wafanyakazi wengine na pia wao pia ni binadamu. Lakini kuna baadhi ya waajiri, kuna baadhi ya watu bado wanawatreat wao kama ni wanyama wengine au binadamu wengine ambao wako tofauti na wengine, kwa sababu sidhani kama kuna kazi zingine mtu huyo huyo angeweza kumfukuza mtu namna ile. Kuna kazi zingine zozote sidhani. Kwa hiyo inasikitisha, inasikitisha sana, inavunja moyo, lakini kazi yetu sisi ni kuendelea kutoa awareness, lakini kwenye kazi sasa ndo hapo tunakuwa very strict kwamba make no mistake kwamba kuna mkataba, tumetoa mkataba tukasema ukitaka kufanya kazi na sisi lazima ufuate mkataba. Ukishindwa kufuata mkataba unatuambia, tunavunja tu. Lakini mkataba unasemaje? Dada akiwa na changamoto tuambie kwanza, alafu sisi tutajaribu kusort, ikishindikana tutakubadilishia dada. Lakini mkataba huo pia unasema kama kuna changamoto za dada kunyanyasa au kumpiga mtoto au kuiba, nenda polisi alafu utatupa taarifa. Straight, kinaeleweka. Sasa nashindwa kuelewa, unamchukua dada wakati wa kazi, unapata changamoto, unamfungulia mlango usiku, unamfukuza. Alafu wadada wengi hawa hawatokei hapa Dar es Salaam. Ataenda wapi? Umeona, usiku huo akienda anaweza kabakwa, akauawa, chochote kinachotokea. Mara chache sana wanatokea wasamaria mwema hawa kama huyu mjumbe na kusaidia. Umeona, lakini kwa hili linasikitisha, lakini kwa sisi hichi kitu hakitakijirudia kwetu. Na maana kwamba kwa bosi yoyote ambaye anaangalia sasa hivi, ukimchukua dada saa za kazi, kuna changamoto, mrudishe saa za kazi, lakini unatupa taarifa kwanza, sio umfukuze. Bosi ambaye atamfukuza dada usiku, sisi hatutakuwa willing kufanya naye kazi tena, kwa sababu hicho ni kitendo cha zaidi ya unyama. Kwa sababu sidhani kama angekuwa mtoto wako ungemfukuza usiku. Sidhani kama angekuwa mfanyakazi wako ungemfukuza namna hiyo usiku, ujue anaenda wapi.
Mfanyakazi wake.
Yaani mfanyakazi wake wa kazi zingine za kawaida, sidhani kama angemfukuza hivyo na kumtupia vitu. Huu ni unyama. Na ubaya wa hivi vitu ni kwamba unafanya hivyo vitu, labda watoto wako wanaweza kuwa wanaona, watu wengine wanaona it's okay. Umeona, ambacho ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye jamii ya kiishi. So somehow lazima sisi tukimalize. Na sisi tuna hii campaign tutakimaliza taratibu, kwa sababu sisi ndo wadau wakubwa. Lakini pia na mention sana mjumbe, kwa sababu mjumbe ni mwanamke na yeye ni kata yake, step aliyochukua ni kubwa sana. Umeona, Salome nafikiri. Salome Albino Kigamboni, mjumbe amefanya vizuri sana, kasimama kamsaidia udada kama mwanamke mwenzake, kama kiongozi. Ndio viongozi kama watu tunawataka katika kata zetu, wilaya zetu na halmashauri, kwamba ambao wako tayari kudefend utu wa mtu.
Watu wanafanya makosa, ndio maana kuna jela, kuna polisi. Umeona? Lakini utu bado unatakiwa ubaki pale pale. Umeona? Sidhani kama hicho kitendo alichokifanya kinaweza kikawa kikubwa kuliko kumwacha, kumpeleka polisi au kutupigia simu au kumrudisha kituoni kesho yake. Au mpeleke polisi, umeona? Kwa hiyo kitu hatutakubali. Ukifanya hivyo utakuwa umevunja mkataba, hatutafanya kazi na wewe na polisi tutakupeleka.
Yeah, na of course hii kesi ya tulivyopata hiyo taarifa, immediately tumewasiliana na dawati na polisi Kigamboni.
Yeah.
Kwa hiyo tumepata ushirikiano wa kutosha kabisa. Afande Bilikuza ya inchaji wa dawati analifanyia kazi vizuri sana. Sasa changamoto imetokea kwamba ameitwa huyo bosi sasa aende polisi, anaogopa, hataki kwenda. Anatumia ndugu apige simu aombe kwamba asiende, asikamatwe. Sasa kama kwa nini ulifanya hicho kitendo kama ulikuwa unaogopa sheria
Nafikiri inarudi pale pale niliposema watu wengi hawafikirii wadada kama watu ambao nao pia wanastahili utu au watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa.
Na heshima.
Wanawachukulia kama watu wenye shida, kama ni watu fulani ambayo hawana watetezi, hawana kitu chochote.
Ambao hawana watetezi, ambao hawana pa kwenda. Kwa sababu kama sasa hivi ameitwa polisi, hajaenda mpaka sasa hivi.
Umeona?
Toka ile asubuhi mpaka sasa hajafika polisi.
Umeona sasa, yeah. Kwa hiyo nachotaka kusema tunaendelea na hizi awareness. Wengine wanafanya vitu kwa sababu ya ujinga wao, upumbavu wao, kutokuelewa, wengine wanafanya makusudi. Of course taratibu tunavyoenda tutaibadilisha hiyo, lakini kikweli sisi tutaendelea kufanya hivyo, lakini kwa wadau wetu vitu kama hivi vikitokea, utavunja mkataba na polisi tutaenda na tutafanya kazi na wewe.
Na tutafanya kazi na wewe kabisa.
Ila tunataka kusema kwa sababu bado hii kesi iko polisi, tutawachia polisi wamalizie.
Yeah. Yeah.
Hataki kuizungumzia sana. Of course katika kipindi chetu kingine cha WanawakeLive tuliongea na Mheshimiwa Gwajima akasema kwamba dawati la Kigamboni linafanya vizuri sana.
Wako vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba watafanya kazi yao na of course sheria ipo, wanajua wenyewe wanachotakiwa kufanya.
Lakini kiukweli kumfukuza dada usiku kama mbwa unamtupia mabegi yake ni kukosa utu kwa kiwango kikubwa sana. Alafu huyu mama ana mtoto mdogo ambaye ndo alimchukua huyu dada ili aweze kumlea mtoto wake. Alafu unamtoa mtu kama mbwa. Sasa unaweza kufikiria katika kuishi kwa kawaida tu anaishije naye kama anaweza kufikia stage ya kufukuza mtu hivyo kwa kumdhalilisha.
Of course hatuwezi kujua huyo mama naye akili yake kichwani ikoje, ana state yani you know, kichwa chake kikoje.
Huu ni unyanyasaji. Anaweza mtoto wake kumfanyia hivyo bwana? Hamna chake.
Ya, ina maana gani kwamba ni mzima kichwani? Kwa sababu unaweza ukazaa na watoto lakini wewe mwenyewe una matatizo kichwani. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine tena, lakini huwezi kumfanyia ndugu yako hicho na uhakika. Lakini wadada wengi wamekuwa wakifanyiwa hivyo vitendo.
Sana.
Narudia sana nikisema, na ndio maana hawa wadada wa kazi wanakuwa na wanakuwa wakienda kazini kwenye nyumba nyingi wanakuwa wanajifeel inferior, yani unyonge, kwa sababu wanajua mabosi hao wanawatreat wao kama ni vitu fulani hivi, kama ni watu fulani.
Unyonge. Kama sio binadamu wa kawaida.
Na ndo changamoto tuliokuwa nayo kubwa, na ndo maana tunawaambia wadau wetu wakubwa, hawa watu tayari wanaingia kazini wakiwa kwenye negative. Umeona? Negative thoughts, wanaingia psychologically ya unyonge.
Ya unyonge.
Kazi yenu kubwa ni kuwainua na kuwaweka kwenye level, sio mnaendelea kuwaweka chini. Hata kama na changamoto una report, sisi tunaongea nao vizuri, tunakubadilishia, lakini sio lazima umtese, umdidimize au umpige. Tushaongea hivyo vitu.
Mfukuze.
That kind of nonsense sisi hatutai tolerate.
Yeah.
Ni upumbavu, sababu watoto wako wenyewe hautawafanyia hivyo. Hawa ni wafanyakazi, wamekuja kufanya kazi, walipwe.
Yeah.
It's end of story.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kwa kumalizia hapo ni kwamba jamani, unataka kufanya kazi na Wadada Center, unataka kufanya kazi na sisi kuhusu kupata huduma hii ya wadada, dada aje kwako kufanya kazi, uje Wadada Center, sisi pia tukupe hiyo service. Lazima uwe na utu.
Be respectful, yeah.
Utu ni namba moja. Kama hauna utu, sisi hatukuhitaji, yani hatutaki.
Usije kabisa, kwa sababu the point hapa, unapomdisrespect dada au unapomnyanyasa dada ni kama vile unatufanyia sisi, kama utuheshimu na sisi pia, kwa sababu umekuja ofisini, umelipa, tumekupa mkataba.
Sasa huo hiyo, alafu hiyo ndio kitu kibaya, mtu usione hela yako kama ndio kila kitu.
Umeona? Umeona?
No, kuna pesa, kuna utu.
Yeah.
Kama unaona hela yako ni ya muhimu zaidi, usije usichukue dada, mwache dada wa watu.
Yeah, umeona. Na hakuna hela ambayo ni kubwa kuliko binadamu.
Hamna. Kwa hiyo please, lazima tu respect watu.
Yeah, so yeah.
Sio hela wewe kwa sababu umelipa hela unataka kufanya vile unavyotaka wewe. No, hapana. Sio kitu hatutakikubali.
Yeah. Ndio hivyo, tunashukuru kwa ushirikiano wenu.
Na tunaendelea kuwashukuru wale ambao wako positive na ambao tume acknowledge ni wengi sana.
Otherwise, yeah, wanafanya positive, yeah.
Waajiri wako wengi ambao wana utu, wazuri, wanawasaidia wadada sana pamoja na changamoto zao, wanawavumilia, wanawachukulia.
Ni wengi sana wanafanya vizuri, yeah. Na wanawasaidia wadada pamoja na changamoto zao.
Tunawashukuru sana kwa kweli. Tunawashukuru mno na nyie ndio tungependa kuendelea kushirikiana nanyi.
Wadada Center.